Karibu tena, naitwa Najma Juma and this is She's Bold. Siku ya leo tutazungumzia upotofu kuhusu kujichubua ngozi. Takwimu za mwaka 2011 Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa zinaonyesha asilimia 40 ya wanawake Afrika wanajichubua ngozi. Kujichubua imekuwa kama fashion. Siku hizi wanaita rangi ya pesa, wengine rangi ya kizungu au ya kichotara. Zaidi ya asilimia 52 ya watumiaji wa vipodozi hivyo hapa Tanzania ni wanawake, na baadhi yao wanajua madhara yake. Kwa nini wanawake wanajichubua? Wanawake hawa waliripotiwa na Citizen TV Kenya na BBC News Swahili.
Kilichonifanya zaidi nibadilishe rangi yangu ya Kitanzania kujifanya kama mzungu artificial. Unajua wanaume wengi wa Tanzania wanapenda sana wanawake weupe. Kutokana na wanaume wanapenda wanawake weupe, basi na sisi wanawake wa Kiafrika tukaona ni bora tubadilike kutoka kwenye rangi yetu ya Kiafrika tuje kwenye rangi ya kizungu ili tuwe rahisi zaidi kupata wanaume.
Ili na mimi niwe mweupe kama yeye, lakini watu wengi walikuwa wananipinga, lakini nikasema hapana, wazungu tuko wengi, lazima niwe mzungu na mimi nijiite mmoja wa mzungu.
Miaka ya nyuma, mashirika makubwa ya kimataifa yalikuwa yakitangaza idea kuwa ngozi nyeupe huambatana na mafanikio. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Umoja wa Mataifa WHO, hii ni sababu mojawapo iliyochangia kujichubua ngozi kuwa janga la kiafya, yani public health crisis. Kwa kuonesha mwitikio, Bunge la Afrika Mashariki lilipitisha resolution ya kufungia vipodozi vyote vyenye kemikali ya hydroquinone. Mbali na jitihada za kupambana na vipodozi hatarishi, bado soko la vipodozi hivi linazidi kukua. Kemikali mbalimbali hutumika kufanya ngozi iwe nyeupe. Lengo kubwa ni kupunguza uzalishaji wa melanin. Melanin inapokuwa chache ndivyo ngozi inazidi kuwa nyeupe. Vitamin C, hydroquinone, kojic acid ni baadhi ya kemikali hizo, lakini ambayo ni bei rahisi na yenye madhara zaidi ni mercury. Kwa nini watu wanahatarisha maisha yao kwa kujichubua? Kisaikolojia hii ikoje? Anaeleza Sylvie Sostenes, mwana saikolojia, taasisi ya Thamani Yangu Initiative.
Yaani hiyo kwenye psychology kwanza ipo imebezi kwenye upande wa jicho la kijamii, ambapo inakuwa yani kwamba ukiangalia watu wengi ambao wanajichubua kuna makundi ambako wanatokea, yani kuna jamii fulani fulani ambako wanatokea. Kwa hiyo pengine hata ukiona kwamba mtu amejichubua unaweza ukagesi ama unaweza ukahisi kwamba huyu mtu atakuwa ametokea mitaa fulani. Kwa mfano kila mikoa ina tabia zake, na humo kwenye hizo tabia zake kuna maeneo. Kwa mfano kwa Dar es Salaam unaweza ukaona labda mtu akionekana wa namna fulani utasema labda huyu atakuwa anatokea Masaki au Mbezi Beach, na ukiona mtu yupo namna gani vipi unaweza ukasema labda huyu atakuwa ametokea Temeke na vitu kama hivyo. Lakini swala la kujichubua ni imperfection, yani kutokujikubali mtu mwenyewe na anachohisi yake kwamba labda ningekuwa hivi ningekuwa najipenda zaidi na watu wengine huenda wangenipenda. Kwa hiyo yani hiyo inatokea pia kwenye zile comments za wadau ambao wapo kwenye jamii, ushauri, watu ambao unawatazama kama kioo kwako, unawaona wako kwa namna gani, lakini jamii yako inapendezwa na watu wa aina gani.
Kwa mfano, kuna trending ambayo ilitoka kwamba watu ambao ni wembamba sana wakawa ni watu ambao wanabezwa. Kwa hiyo tukawa tunaona kwamba watu wengi wanajaradia, wengine wanavaa vigodoro, wengine wanaenda kuchoma ili kusudi waongeze mwili wao, ama ni hips ama ni makalio hivyo. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kujichubua ilikuwa ni trending, lakini kwa sasa hivi imeshabaki kama mtu anataka awe na kirangi fulani. Kwa hiyo ili kusudi awe na hiyo rangi, anavyo apply ni vitu ambavyo vinampelekea kujichubua, lakini all in all vyote vina madhara, lakini hiyo tu sababu yake ni social context ambayo ni sababu ya kijamii.
Aha, asante sana. Kwa hiyo kama jamii sasa tunaweza kufanya nini ili kuweza kuepukana na madhara haya?
Yeah. Ili kuepukana na hayo madhara, kwanza watu wanatakiwa kujua kwamba jamii inaundwa na mtu mmoja, na pengine jamii ambayo ina huo mtazamo haipo, lakini ni mtazamo wa mtu binafsi, kwamba tu ukiwa labda unataka kutoka umevaa, utaanza kufikiria watu watanionaje. Kumbe hata hao watu ambao ni wa kukuona wanakuwa hawapo. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha kufanya ni mtu mmoja mmoja aweze kutambua kwamba kuna madhara ya kuapply vitu ambavyo ni vya kujichubua. Halafu katika kikundi cha watu wengi ni lazima aanze mtu mmoja mmoja ili waje kufika hao watu wengi. Kwa hiyo suluhu ipo kwa mtu mmoja mmoja. Yule ambaye ana apply hicho kitu asifikirie kwamba kuna watu watamwangalia, atoe tu hilo wazo la kwamba watu wananiona, na akubali kwamba watu wakiniona hivi ndo uhalisia wenyewe. Kwa hiyo ile mtu mmoja mmoja kutambua yale madhara kwamba yanampata mtu mmoja, asiweze kuapply hivyo vitu, ndicho kitu ambacho kinatakiwa. Yaani elimu iwe kwa huyo mtu mmoja mmoja, kila mmoja tu ana jukumu kuweza kutambua kwamba kujichubua kuna madhara na aweze kuona mifano kwa watu ambao wametokea. Kama hawapo kwenye jamii, sasa hivi dunia ipo kiganjani, mtu anaweza akagoogle akaangalia madhara ya kitu fulani kitu fulani. Lakini pia kuna ambao wanakuwa wanajichubua bila wao kujua. Ina maana kwamba tuwe na utaratibu ama utamaduni wa kuweza kusoma vitu ambavyo tunavitumia. Kama ni mafuta, angalia yamecontain kemikali za aina gani. Je, hizo kemikali zina madhara ama hazina madhara? Lakini pia tuweze kuangalia ukomo wa matumizi wa bidhaa ambao tunaweza tukasema ni expired date, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa hawako katika hiyo dhamira ya kutafuta huo weupe fulani, lakini anatumia kipodozi fulani ama ni losheni fulani, anaona inaanza kumpendeza, anakuwa addicted, kila mara anaitumia, lakini kumbe madhara yake hajayasoma, kwamba kadri siku zinavyoenda kuna mabadiliko utakuwa unayaona. Mwanzo ngozi itakuwa nzuri, lakini inavyoelekea kuwa nzuri na kuwa nzuri na kuwa nzuri, baadaye inakuwa mbaya. Kwa hiyo watu watengeneze utaratibu ama utamaduni wa kuweza kusoma maelekezo yaliyo kwenye hizo bidhaa ambazo zipo. Uzuri ni kwamba kila kampuni linalotoa bidhaa yake linatoa kabisa kwamba madhara na faida. Kwa hiyo na expired date zinakuwepo. Pengine tunaenda kununua vitu vina expire kesho, lakini kwa sababu hatusomi tunatumia tu. Yeah.
Asante sana Sylvie kwa uchambuzi mzuri. Nimependa huu mtazamo kwamba jamii ni mtu mmoja. Hii inatukumbusha kufanya maamuzi kwa kujiangalia wewe na sio wengine. Wasichana wengi wanatamani umbo la aina fulani au pua ya aina fulani, kiuno size fulani. Tunaweza kuona mifano kwa wasanii wetu hapa hapa Tanzania na sehemu nyingine East Africa na hata duniani. Wanaamua kwenda kwa fundi na kuchongesha kama vile ni funguo. Katika episode inayokuja tutazungumza kuhusu hatari zilizofichwa kuhusu plastic surgery.
Nikawa sasa vitu vinaumwa, yani naumwa mpaka kwenye utosi, mpaka huko, yani humu kote kunauma. Kwa hiyo afu si unajua dimple zile ukifanyiwa ni unatobolewa, unafungwa nyuzi. Nilitoa nyuzi zile baada ya kuona ina vitu vinauma. Kwa hiyo mwisho wa siku niliomba wanikate zile nyuzi walizonifungaga kwa ajili ya dimples.
Fuatilia podcast hii kwa kutufollow Instagram, Facebook, Apple Podcast, Spotify, YouTube na kushare maoni yako. See you next time.